NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Wote ni mashahidi ambapo tumeona sasa hivi kumetokea na wimbi kubwa sana la uchafuzi wa mazingira kwenye hizi chupa za rangi za vinywaji baridi. Okay, wanasema energy drinks zimepata umaarufu sana na zinanywewa karibu maeneo yote nchini. Na bahati nzuri nitoe tu kwamba ni wapongeze wale ambao wanakusanya hizi chupa ambazo hazina rangi, kwa sababu juhudi tumeziona kwamba kuna baadhi ya viwanda ambavyo vimetengeneza miundombinu ya kuendelea kurejeleza zile chupa ambazo hazina rangi. Na sasa hivi ukienda kukagua mazingira sio nyingi sana, lakini tumekuwa na tatizo kubwa kwenye hizi chupa za rangi aina ya energy drinks. Nimejaribu kuwasiliana na baadhi ya watengenezaji wa vinywaji hivyo kuwauliza kwamba wana mpango gani wa kuhakikisha kwamba hizo chupa hazionekani kwenye mazingira kama taka. Baadhi wamejitetea kwamba wana viwanda vya kurejeleza, okay, kwa hiyo wao hawahusiki. Tukauliza sasa ni nani anayetengeneza ambaye yeye hataki kusafisha mazingira? Inaelekea ni kwamba kuna viwanda vingi ambavyo vinatumia hizo chupa kuweka vinywaji vyao, lakini hawana wajibu wa kuhakikisha kwamba baada ya matumizi ya hizo chupa za rangi mazingira yanasafishwa kwa utaratibu gani. Kwa sasa baraza tunatoa sasa tamko ya kwamba tunawataka, na nazungumza tena, tunawataka wote wenye viwanda vinavyotumia zile chupa za rangi wawe na mitambo au utaratibu wa kurejeleza taka hizo. Na pale ambapo huna kiwanda au huna utaratibu wa kurejeleza hizo chupa, wa kurudisha hizo chupa kutoka kwenye mazingira, basi tunakupa muda wa mwezi mmoja, leo tarehe 7, uwe umetengeneza utaratibu wa kurejeleza na kuzikusanya hizo chupa kutoka kwenye mazingira. Tutakapoanza ukaguzi wetu mwezi mmoja baada ya sasa, kwa wazalishaji wote wanaozalisha vile vinywaji vinavyotumia chupa za rangi, tukagundua kwamba kwenye mitambo yako huna utaratibu wala huna miundombinu ya kurejeleza hizo chupa, basi moja kwa moja hicho kisection hicho kinachozalisha hivyo vinywaji tutakifungia mpaka pale utakapotuletea utaratibu wa kurejeleza hizo chupa na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi. Hilo ni moja, lakini zaidi tulikwisha wahi kukaa hapo nyuma na watu wa Tanzania Confederation of Industries, tukawapa semina inayohusu wajibu wa mzalishaji anayezalisha bidhaa zinazochafua mazingira kuwa na wajibu wa kusafisha mazingira, kurejesha mazingira katika utaratibu wake. Kwa tunataka kwamba hiyo polluter pays principle itumike kuanzia sasa, tukiamini kwamba wewe unaizalisha hizo chupa za rangi unatumia, basi uweke utaratibu wa kununua zile chupa za rangi, kuhamasisha jamii ikuletee zile chupa za rangi kwa gharama yako ili uweze kuzirejelesha. Sasa baada ya pale, tunaamini kwamba mazingira yetu yatakuwa safi, mitaro yetu ambayo sasa hivi sehemu kubwa wote tumeona mafuriko Dar es Salaam jinsi yanavyokuwa makubwa, ni kwa sababu kuna watu ambao hawajawajibika kurejesha uchafu ule ambao umezalishwa kutoka kwenye viwanda vyao. Ule wajibu wameutupa kwenye jamii. Mwisho wa siku jamii ndiyo inayopata Madhara ikiwa ni pamoja na kuharibu miundombinu kama barabara na madaraja.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.